Wala ya dua ya maalum, mtu ataomba dua hii atapata riziki. Dua yuko mbali mbali ambayo mtu aombe Mungu ampe riziki halali, sio riziki tu, riziki halali aombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allah katika Qur'ani anasema riziki yenu yuko katika mkono wa Allah, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, riziki yako iko mipango kule mbinguni.
Ndio.
Na Mungu anasema min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Aya nyingine anasema ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Aya nyingine anasema inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya chungu mzima riziki mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa mtu aombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki ya halali ambaye asimfitinishe. Watu wengine wanapata riziki mali wanatoka katika mistari,
Ndio.
lakini hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaonyesha kama mtu anataka Mungu amzidishie umri yake, apate umri mrefu, na Mungu ampe riziki pana, falyasil rahimahu, aunganishe na ndugu yake. Umeelewa?
Aunge undugu.
Ndugu, unga ndugu, unamfanyia ihsani hata kama wao wanakuudhi. Wengine na mtihani, ndugu wengine na mtihani. Yani wengine naona anamfanyia husda ndugu yake baba moja au baba moja mama, wala mtu haoni kwa nini anamhusudia, kwa nini anamchukia, hujui. Shetani nafsi tu. Kama Yusuf ndugu yake umemfanyia vitimbi hii ambaye yeye mtoto mdogo wala lam yablugh alhulm wala yajri alayhi alqalam, ni husda tu binafsi.
Ndio. Vitimbi visa.
Kwa watu wengine wanapata hivi, wewe mfanyie ihsani kitu yote unaweza kumfanyia, acha wao kuchukie, wewe tekeleza amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala, Mungu atakupa kutoka kwake.
Ndio.
Mtume katika hadithi anasema shemrisho, yeyote ndugu zake wanamfanyia wema na yeye anarudisha, huyu hajaunga ndugu, huyu tu analiba jino kwa jino, wanasema vijana, yani anarudisha ile tu, wala sio mtu ameunga.
Fadhila.
Inama hadha mukafi, fulani kaja kwangu naenda kwake, kaniba na mimi namba,
Jino kwa jino.
jino kwa jino. Hii haingii katika thawabu ya kuunga.
Kuunga undugu.
Mtume anasema mtu anaunga kweli ndugu, man idha qata'uhu wasalahum, ndugu zako mkata, wewe unaendelea, wanakuudhi, wao wanamfanyia wema kwa ajili ya kupata thawabu kwa Mungu.
Unaunga. Aha. Wema
Na hii ngumu, sio kila mtu hawezi kupata tawfiki hii.
sana.
Kama Mungu atupe tawfiki tu, lakini hii ngumu, maana wanakuudhi mtu na wewe endelee kufanya wema, ni ngumu.
Amin.
Lakini mtu kama anaogopa Mungu, anajua dini yake vizuri, na anajua thawabu hii anafanya anapata kutoka Mungu, na anajua dunia hii sehemu ya kupita tu, wala hana chochote wala lolote, wal akhiratu khairun wa abqa. Tavumilia, atapata Mungu kutoka thawabu kubwa sana.
Naam.
Untakiwa asimkata ndugu zao,
Hata kama wao wamekata.
hata mkata anaumwa, mpelekee, acha akuchukie, msaidie, naombe Mungu ampe hidayah yeye mwenyewe, kumbe kwamba hidayah hii, na yeye aombe Mungu ampe hidayah.
Naam.
Lakini ndugu zako unamfanyia hii wema, ile wewe upate mali yako, Mungu akuzidishe na umri yako. Kama utaamba mfano wewe una hela, utaamba kitu na wao wanamfanyia maasi ya Mungu, wanafanya uchawi,
Ndio.
simeelewa,
Aha.
usimpe ile kitu, maana unamsaidia katika mfano kama ndugu zako wengine mwenyewe mchawi, na kile wao unaamba nguvu ile aendelee na uchawi yake ile, huyu usimpe, mpe hela ya kula tu, zaidi usimpe.
Omba.
Hata ulama wanasema babako mamako kama yuko sio Muislamu, usimpe ziada, mpe ile tu ya kula na dawa na ile ambaye usimpe ziada, ambaye asiendelee kufanya kumaasi Mungu. Au mtu anakunywa pombe, ni mlevi, kile unaamba ziada nenda kulewa, usimpe, mpe ile ambaye mpelekee mchele, umeelewa, mpelekee unga ngano, tena usipelekee mfuko, ataenda kuuza, mpelekee hiyo umepima ile, hawezi kuuza, sijui umeelewa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimeelewa hapo.
Yani shida yako wewe usi kitu unaamba asifanyie yeye kumaasi Mungu, lakini yeye ale.
Sawa.
Usimpe chance ya kuuza hii kuendelea kumaasi Mungu, kufanya pombe, kufanya uchawi, kufanya nini. Sawa, lakini msaidie kadri ya uwezo wako na uwezo unayo wewe ambaye Mungu amekupa, lakini katika mazingira yake umsaidie yeye ale pate dawa. Kama utambe hela nyingi una maharibu, sasa umemsaidia katika dhambi, na Mungu anasema wala taawanu ala ithmi wal udwan. Almuhimu kuunga ndugu katika sehemu ya Mungu, kuzidisha mali yako na umri yako. Naam.